Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti ya Mserana, kama kawaida niko hapa kuwaletea habari na umbea na matukio yanayoendelea. Leo bwana, katika stori zetu ni stori inayo trend ambayo inahusu huko inaendelea huko Usafini. Ni baada ya Masha Love kuweza kufunguka mazito, yani kutoa siri za ndani ambazo walikuwa akifanya yeye na Queen Darleen. Masha Love bwana anakuambia kwamba Queen Darleen kwa sababu yeye kipaji chake kidogo mnafahamu kwamba Queen Darleen kipaji chake ni cha kubebwa na kakake. Sasa alikuwa anamuonea wivu Zuchu akijua kabisa kwamba kama Zuchu akisainiwa na Wasafi basi Queen Darleen atawekwa pembeni, na hofu yake kubwa ni kwa sababu mwanadada Zuchu amekulia familia ya music. Don't forget kwamba mama mzazi wa Zuchu ni mwanamuziki mkubwa sana Khadija Kopa, kaka mzazi kaka zake Zuchu wote wanaimba. Yani Zuchu ni mtu ambaye tunaweza tukasema ameanza kuimba probably akiwa 1 years old. Yani ni familia ya music. Sasa she can sing na she can write. Na on top of that kidogo kana exposure, kamesoma chuo India, kwa ile exposure yake plus ka kizungu plus uwezo wa kuandika plus kipaji, anakuwa yuko on top of the game.
Ate.
Mimi daktari uko naimba jambo.
Hiyo ipo kwenye beti hiyo, hii chorus.
Oh, okay.
Desturi daktari ni mtatefari kungoja zamu nipite, siupangi mstari kungoja zamu nipite.
Ganga ganga ganga.
Yani in short ni kwamba Zuchu hata angesimama peke yake kwa sasa hivi ambavyo jina limekuwa, anaweza akaenda international kwa spidi kubwa sana. Lakini bwana kumbe Queen Darleen aliona hilo mapema sana na alianza kuzunguka kwa waganga. Yani alianza kuzunguka kwa waganga akitaka kuhakikisha Zuchu hasainiwi, na haya yalikuwa ni maneno ya Masha Love aliweza kuyalopoka.
Na viatu vyake kibao. Nikamwambia mimi Darleen, mimi mtwani kwa jina kwa alikuwa tunaenda kwa mganga na mroga Zuchu.
Sasa
Akatae na akachinja mbuzi na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu, na akachukua majina yale mwanzo Zuchu alikuwa kutambulisha kipindi kile, ikaja ikagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi, Darleen akawa analia na anaroga mbuzi na Dangote.
wewe amchinja paka eh, wewe
Wallahi msije mkanirekodi. Wewe unarekodi eh?
akurekodi asesi.
Usije ukarekodi kwa sababu mimi nitaonekana mkorofi na polisi ya jana ya mambo yameisha.
Haya. Ah.
Mimi nina viatu vyake kibao.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikia sakata zima. Kwa maana hiyo Queen Darleen alikuwa akizunguka kwa waganga. Ni tabia yake, of course ni tabia yake. Mkumbuke kwamba alizunguka sana kwa waganga ili bibie mke mkubwa Sabra aweze kuachwa na mumewe, lakini mambo yakawa sivyo, mume akarudisha mahaba kwa mkewe na wakafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo Queen Darleen akapunguza kelele kidogo. Kitu kingine pia amekuwa akiroga sana kiasi kwamba ikafikia hatua akawa anawachonganisha kina Esma na Diamond Platnumz ili wasiwe karibu, yeye ndo awe karibu, lakini mwisho wa siku aliweza kumgundua na Queen Darleen akawa amewekwa pembeni na Mama Dangote akawa kabisa hampendi Queen Darleen. Lakini bado ukiachana nayo masuala mazima ya uchawi na kila kitu, kitu kingine pia ambacho watu wengi hamkijui kuhusu Queen Darleen ni kwamba Queen Darleen ndiye anayetafuta mademu wengi sana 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 kwa watu wake wa karibu. Queen Darleen, mwanamke ambaye amezaa na Petiman wa Kwache, huyu mwanamke mpya ni shoga wa karibu sana na Queen Darleen. That means kwamba ni group la Queen Darleen ndio limempeleka huyu mwanamke kumsaliti Esma Platnumz. Don't forget pia mwanamke mwingine wa Uncle Shamte aliyempangishia nyumba ni pia ni group la Queen Darleen, na mara nyingi wanakutana kwa ile group lao la kina Rose sijui wa town na nani nani nani, wanakuwa kuna Queen Darleen na huyo mwanamke wa Esma na mwanamke wa Mama Dangote. Kwa Queen Darleen ana mambo mengi sana sana sana. Ni muhuni wa mjini ambaye ukimuuzi achelewi kutafuta watu wa kuteke ama wakubake, lakini pia ni mshirikina sana sana sana. Probably hiyo ndo sababu inayomfanya Queen Darleen anabaki hapo alipo. Ni binti fulani ambaye hajabarikiwa kuanzia sura, shape mpaka roho. Ni binti fulani ambaye ni mtu fulani wa mambo ya ajabu ajabu sana, na ndio maana probably kipaji chake kimekuwa hivyo. Kama umesahau kwamba Queen Darleen alianza music kabla ya kaka yake na alikuwa juu sana enzi hizo mpaka anamshirikisha Ali Kiba, lakini mwisho wa siku Queen Darleen amekuwa tu ni mtu ambaye anazungukia kwenye mgongo wa kaka yake. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, nadhani anamtuza Queen Darleen kwa sababu tu ya kwamba aliweza kumuintroduce kwa baadhi ya watu enzi hizo, kwa sababu Queen Darleen ndo alimuintroduce Diamond Platnumz kwa Bob Junior mpaka Diamond kuja kuwa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine Queen Darleen amefanya vituko vingi sana, ikiwemo kupeleka mademu kwa watu wa karibu kabisa, kwa sababu Esma na Queen Darleen ni mtu na kaka yake, ni mtu na dada yake. Kwa hiyo hakupaswa kuweza kupeleka demu ambaye Amemzalia Peti, lakini Queen Darleen ndo ameweza kufanya hicho kitu na bado anajua na pia na demu ambaye Uncle Shamte amempangia. Kwa maana hiyo Petit Man na Uncle Shamte wanapokutana mara nyingi na kina Queen Darleen wanakuwepo, huku wamewatenga kina Esma na Mama Dangote. Kwa pamoja na kwamba watu wengi hawapendi sijui Mama Dangote, Esma na nani na nani, lakini mimi kama Original East Media huwa tunasimama kwenye msimamo wetu, yani tunakuaga upande, kama mtu anaharibu sana basi huwa tunapenda ku speak out. Mpaka wakati mwingine, what do you think hii sakata zima la Queen Darleen kumloga ama kumwendea kwa mganga Zuchu, what do you think eh? Inaendaje endaje hii? Na of course tunajua watu wengi sana pale Wasafi wanamloga sana Diamond ili kila mtu awe karibu naye. Hata kipindi cha Harmonize na Rayvanny ilikuwa ni hivyo hivyo, na bado sasa hivi wanaendelea kina Mbosso, Lava Lava, kila mtu nani ambaye awe karibu zaidi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond analogwa na mademu, analogwa na kina mama zake, analogwa na wafanyakazi wake, analogwa na kila mtu, kila mtu anataka awe karibu na Diamond Platnumz. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa paka maombea kama yote. Bye bye na sign out. Mimi ni Sauti ya Sarah.